Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Iringa ACP Alan Bukumbi amesema mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Tyson Kasisi ambaye alikuwa akifanya biashara ya uwakala wa fedha kwa nyakati tofauti kwa kushirikiana na wenzie 10 walifanikiwa kujipatia kiasi cha shilingi bilioni 2 milioni 129 na laki nane na elfu hamsini na sita mali ya kampuni ya Selcom Payment Limited.
Wakala huyo kwa njia ya udanganyifu alianza kutuma fedha katika akaunti mbalimbali za benki na kwa kutumia mtandao wa simu za mkononi, na kwa kushirikiana na genge lake la uhalifu walifanikiwa kuiba kiasi cha fedha ambazo ni shilingi za Kitanzania bilioni 2 milioni 129 laki nane hamsini na sita. Ndugu wanahabari, jeshi la polisi mkoa wa Iringa tumefanikiwa katika fedha hizo zilizoibiwa kukamata kiasi cha fedha shilingi milioni 956 laki saba na laki tisa na sabini na nne elfu kutoka kwa watuhumiwa na washiriki mbalimbali wa tukio hilo, kwa sababu huyu alijenga washirika ambao alikuwa anawatumia fedha. Kwa hiyo kuna ambao walikuwa wanazitoa fedha wanamrudishia, kuna baadhi ambao walikuwa wanatumia benki ambako zilikuwa zimehifadhiwa.
Aidha, Kamanda Bukumbi pia ametaja baadhi ya mali ambazo watuhumiwa hao walinunua baada ya kujipatia fedha hizo, mali ambazo nazo zinaendelea kushikiliwa na jeshi la polisi kwa uangalizi maalum.
Tuna magari ambayo yalikamatwa ambayo yalinunuliwa baada ya kupatikana kwa hizo fedha ambayo yalikuwa na thamani ya shilingi milioni 303, ambayo magari hayo kuna moja ni Scania ambalo hatunalo hapa, lilipelekwa garage kutengenezwa, kwa hiyo imeshindikana kulivuta kulileta hapa, ambalo lenyewe lina jina la Patrick Chalamila lenye thamani ya shilingi milioni 128, lakini lenyewe halijasajiliwa. Gari jingine ambalo tumelikamata ni Mitsubishi Fuso lenye namba za usajili T 796 DXV ambalo lina jina la mtuhumiwa Tyson Kasisi lenye thamani ya shilingi 75 milioni 75. Gari jingine ni Toyota Harrier lenye usajili namba T 719 DXX lenye jina la mtuhumiwa Tyson Kasisi lenye thamani ya shilingi milioni 72. Gari jingine ambalo tumelikamata ni Nissan Juke lenye usajili namba T 605 DXV lenye jina la mtuhumiwa Patrick Chalamila ambalo lina thamani ya shilingi milioni 28.
Wizi huo wa kimtandao umefanyika katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Iringa, mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Morogoro kati ya tarehe 9 mpaka tarehe 27 Novemba mwaka 2021. Watuhumiwa hao tayari wamekwisha fikishwa mahakamani.